Toka Sabato ya Januari mpaka Sabato ya Disemba mnafundishwa kutoa zaka, kutii wachungaji, uheshimu wachungaji, makambi, ndoa. Lakini mkifundishwa kwamba wale waasisi walifanya kazi gani, hamfundishwi.
Sawa, tunaendelea sasa, ndio tulikuwa hapo sasa kwamba umeona kanisa SDA inakiuka misingi. Hapo tulikuwa na msingi mmoja tu. Tuendelee sasa hapo. Ni wapi ulipoona kwamba wanakiuka misingi?
Okay. Cha kwanza,
Ndio.
kama nilivyo, kuna video tulitoa ambayo pia imeleta tafulani.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naelezea kuhusu historia.
Ndio.
Mtu akirejea ile video hivi kwa tunahitaji ilikuwa inaitwaje ile save kwa jina gani?
Ndio. Ile ni simulizi zenu tulikuwa tunazungumzia kwamba ni historia, yani kwa nini mnaona Ndio.
Kwa tulitoka SDA.
Kwa nini mnatoka SDA hii? Je, nyinyi ni waasi? Tukawa tunazungumzia kuhusiana na wale walioanzisha, wakaja watu wakaasi, alafu na nyinyi mnavoasi mara tatu, maana yake mnarudi kule mwanzo kabisa.
Asante. Kwa katika ile video ambayo umeisema hapa, tulijifunza historia kwamba tulikuwa na wale waasisi hawakuamini nini?
Ndio. Ndio.
Utatu.
Ndio.
Ila hawa waliamini nini? Utatu. Na tulikuwa na utatu ulipitishwa rasmi ndani ya kanisa la Wasabato kuanzia mwaka wa 80, 81.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo iko wazi, iko wazi na bayana.
Ndio.
Kama kuna mpasta yoyote wa SDA au msomi yoyote wa SDA, naomba haje hapa umpe kiti pamoja na mimi, alafu aseme ni uongo kwa vitabu.
Ndio. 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 Okay.
Lakini kama ni mkweli, ni mtu ambaye anasoma historia ya SDA, basi huo ni ukweli uko bayana.
Ndio.
Na kingine kiko hivi, Waadventista wengi na waumini wengi wa Kikristo waga hawasomi historia ya makanisa yao.
Ndio. Ndio. Okay.
Watu wakisoma historia ya makanisa yao watagundua wanachokiamini leo ni tofauti na kile cha mwanzo.
Okay.
Hata kanisa la Anglican, la KKT.
Ndio.
KKT msimamo wake wa zamani na msimamo wa leo ni tofauti.
Ndio.
Wewe una habari kwamba kanisa la KKT lina misingi kwamba Papa ni mpinga Kristo?
Sijawahi kusikia hiyo.
Uje kusikia?
Ndio.
Sasa kuna siku nitakufunulia misimamo ya Waprotestanti wote hawa, wote unaoona hawa.
Okay.
Wote walikiri Papa ni mpinga Kristo. Lakini leo ni marufuku kusema hivyo. Kwa sababu vizazi vimebadilisha protocol.
Okay.
Lakini wale mababa zao wa imani walipingana. Ndio maana mwaka 2017 Oktoba walifanya kule nafikiri Norway au nafikiri Norway.
Okay. Ndio.
Sababu Norway ndio kuna Waprotestanti wengi wa Lutheran.
Ndio.
Walifanya kongamano wakamwalika Papa. Papa akauliza swali moja kwa Lutheran. Ilikuwa ni kongamano la Lutheran la kutimiza miaka 500.
Ndio.
Papa aliuliza hivi, ameweka picha ya Martin Luther pale.
Ndio.
Roma ndio imemshinda Martin Luther au Martin Luther ameshinda Roma?
Okay. Okay.
Afu akacheka.
Mhm.
Au si wakaongea lugha fulani wakafurahia kama vile anahepa, lakini jibu ni kwamba Roma imemshinda Martin Luther kwa sababu vizazi vyake vinasema Papa ni askofu wa Roma, ni mwakilishi wa Petro. Huku Martin Luther akasema Papa kile kitu alichokalia si cha Petro au cha Kristo, ni cha Ibilisi. Nukuu ziko.
Martin Luther ndio aliyesema.
Nukuu ziko. Na Wasabato unaoona hawa walikuwa na msimamo wa Kiprotestanti.
Ndio. Okay.
Na msingi wa 13 wa wale waasisi wao nitausoma hapa.
Okay.
Ulisema Papa ni mpinga nini? Kwa leo wanahepa.
Chris. Okay.
Unasema tunaenda kuhubiri kule Kenya.
Ndio.
Wale wazee wakatuambia fanyeni yote lakini msimpige pembe ndogo. Nikisema pembe ndogo Wasabato wananielewa. Kwa nini unagomba kumpiga pembe ndogo?
Okay.
Kwa sababu wameingia kwenye vikao pamoja nao. Unayekula naye si rahisi kumtukana. Tuko pamoja eh? Sasa hao Wakristo wote unaoona hawa, labda wakanushe. Warokole waliobakia wanasema Papa ni mpinga Kristo ni hao warokole wanaitwa hao wanajiita Wabrahministi hawa. Ndio wanafundisha hilo kwamba Papa ni mpinga nini katika warokole wote duniani. Ila Wakristo wote wa Kiprotestanti walimkataa Papa na mafundisho yake. Sasa Wasabato nao walianza kumkataa nani? Papa. Hii doctrine waliishika sana, wakaanza kuiacha kuanzia mwaka 31, wakaikataa rasmi, wakaikataa kabisa mwaka 56, 57. Wakaikataa rasmi mwaka wa 80.
Okay.
Leo makanisa wa Adventista wa Sabato, wa wainjilisti na pamoja na wachungaji, sikiliza mahubiri yao, ni wachache sana watakuwa na jeuri kusema Papa ni Antichrist.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Papa ni anti?
Christ.
Ni ngumu kwa sababu pia kwenye meza ya Bwana wanaalika Wakatoliki, Wa Pentekosti wanakula meza nini? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Huku meza ya Bwana wanaokula ni wale wanaoamini. Mungu anasema katika Kutoka 12, ile kondoo wa Pasaka anayetakiwa kula aniyaletailiwa. Mgeni asimle mpaka akubali ile imani ndo atakula ile nyama.
Okay.
Sasa leo meza ya Bwana, Biblia inasema kwamba mtu ambaye aenende na mafundisho haya hata msile naye wala kumpa salamu.
Okay.
Kula naye maanisha kula na marage, kwamba ni mnyime chakula asile, sijui ni ana njaa ni mnyime. Anamaanisha kula naye meza ya nani? Ya Bwana. Maana kula meza ya Bwana ni kushiriki mwili wa nani? Wa Kristo. Lazima ukiri Kristo huja katika mwili. Katika mwili gani? Mwili wangu na wako, na ni kwamba yeye ni mwana wa nani? Sasa wewe amini hivyo, wewe unakulaje naye meza ya Bwana? Na maana mnakula naye kwa sababu mnaamini sawa.
Kuna hili hapa nimewahi kusikia kwamba Ellen G. White alisema mtakaposoma vitabu mkiona nimekosea, ifuatwe Biblia. Labda hawa Wasabato wengine ambao mnasema wakati ile misimamo ya mwanzo ilipitishwa, wao walikuja kusoma na kuona Biblia ya ukweli, ndio maana wakaachana na yale ambayo aliagiza Ellen akisema kwamba nyinyi mkiona mimi nimekosea ifuateni Biblia.
Sasa nikupe siri moja.
Okay.
Unafiki usiwepo. Usabato pasipo Ellen G. White.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hakuna kanisa la Adventista wa Sabato na wale waasisi.
Okay.
Sababu katika kanisa la Sabato Ellen White ni nabii.
Ndio.
Na Mungu alimpa njozi pamoja na wale wenzake kuanzisha kanisa hili.
Okay.
Sasa utamkataje yule ambaye alipewa hiyo njozi? Ngoja niwaambie kitu moja. Utaratibu wa General Conference, utaratibu wa conference. Sawa? Utaratibu mambo ya afya na mambo chungu nzima ambayo yanaunda usabato wa leo ni maono ya Ellen G.
Ndio.
White.
Okay.
Sasa ukimkataa huyo umeua kila kitu. Na maana wewe na unaweka misingi kuna ile nguzo inaitwa landmark 7.
Okay.
Na katika zile 7 zilizaa fundamental principle 28. Si hizi ulizonazo leo, nitazisoma hapa.
Okay.
Hizo ndio zinaunda usabato.
Okay.
Kwa hiyo ukiziacha hizo, wewe si Mwadventista msabato, wewe umejenga juu ya kanisa lingine. Na Ellen White pia alitabiri kwamba kanisa la siku za mwisho litaacha msingi na litakuwa shirika. Na kweli leo kanisa la Sabato limesajiliwa chini ya General Conference.
Okay. Okay.
Linaitwa General Conference Seventh Day Adventist Trademark. Ilo ukichukua hilo jina unakamatwa. Mwaka 1988 kuna baadhi walikataa huo utaratibu. Walisema hivi, neno SDA si mali ya mtu, ni mali ya mtu yeyote ambaye anashika Sabato na amri za Mungu, ana haki kuitwa Seventh Day.
Za Mungu.
Ni kama leo Roma ilivyosajili neno Kristo zamani ile.
Okay.
Ukijiita Mkristo huko na mkataa papo na kuua. Ndio maana watu
Okay.
wakaprotest kabisa.
Okay.
Wakatoka Protestant. Kwa nini wewe na haki ya jina Mkristo? Watu wakakataa. Ndio maana kanisa la Lutheran, Anglikana, Methodisti, Baptisti. Na Roho Sabato mhubiri ile dhambi ya Roma kwamba SDA, neno SDA Seventh Day Adventist umelimiliki wao. Kwa hiyo mtu akiitwa SDA wanamkamata.
Okay.
Mwaka 88, 1988 baada ya kupisha fundisho la tatu.
Ndio.
Na baadhi ya walikataa. Wakasema SDA ni kwa ajili ya watu wote. Ilitokea vurugumai. Mwaka 2006 kanisa la Waadventista Sabato likawafungulia kesi mahakamani Marekani.
Okay.
Kesi iliunguruma na yule jamaa ambaye alikuwa ni mwanzilishi akatiwa jela.
Okay.
Kesi imeenda imeenda ikarudi. Sawa?
Ndio.
Jamaa walivyotoka ndo wakaanzisha neno moja inaitwa Christian Seventh Day Adventist ili kujitofautisha.
Okay.
Christian Seventh Day Adventist Church wanaamini fundisho la utatu.
Ndio. Okay.
Wanarejea mafundisho ya waasisi na wanapinga kanuni ya kanisa, na walipasuana na Wasabato baada ya ya nini? Ya kupitisha kanuni yenye na kuchukua ile jina, kulisajili ile jina, na wamesajili majina mengi kama 25 hivi.
Utatu. Okay, watu wasijiite hayo majina.
Usijiite. Mimi kanisa limenilea na siwezi kulisemea uongo.
Ndio. Okay.
Hata hapa situkale kanisa la Adventista Sabato, wala sina ugomvi na mapasta yoyote, ni marafiki zangu wengine na kadhalika.
Ndio.
Nachosema hapa nasema ukweli ambao ulikuwepo, sasa umegeuzwa.
Turudi kwenye misingi.
Ehe. Sasa leo mimi nataka tuje kwenye misingi kama ulivyosema.
Okay.
Sasa kuna mambo ambayo Ellen White alitabiri kwamba hizo nukuu zikuti, na kuna vitabu ndani ya kanisa la Sabato haviwezi kutafasiriwa kwa Kiswahili kwa sababu vina vigongo vya Ellen White.
Okay. Okay. Okay.
Ndio maana wengi leo wanaweza kumkataa Ellen White.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Hata wana matengenezo wengine, unajua matengenezo Na wenyewe wanamkataa kwa sababu kuna vitu viko ndani baadhi yao.
Ndio.
Kwa sababu wanajitengenezea mambo yao Wenyewe.
wenyewe.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa nasema kwamba hata issue tunafanya reformation, tunafanya reformation ipi? Maana ya kureform ni kurejea misingi ya zamani.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Si kubomoa misingi ya nini?
Ya zamani.
Ndio maana maandiko nafikiri katika Yeremia 9:16 kama sijakosea. Inasema kwamba turejee njia mapito ya nini? Ya zamani.
Okay.
Hebu tusome andiko hili kwanza.
Yeremia.
Sasa tusome Isaya.
Ndio.
Tusome Isaya
58.
Asoma mstari wa 12.
12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Ndio.
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Tulia kidogo. Utapajenga mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Na maana kuna mahali tayari.
Ndio.
Ila pamekuwa nini?
Ukiwa.
Alafu utainua misingi ya vizazi Na maana kuna hii misingi ilikuwa vizazi kwa vina misingi.
vingi. Ndio.
Lakini ilikuwa imeangushwa.
Ndio.
Wewe unafanyaje?
Utajenga.
Unainua.
Utainua.
Endelea kusoma.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Hivi unatengeneza palipobomoka si ni jengo?
Ndio.
Unafanya matengenezo?
Matengenezo.
Si hewa hewa, si ndio? Na maana kuna jengo ambalo unafanya ni matengenezo.
Ndio.
Endelea na andiko.
Na mwenye kurejea njia za kukalia.
Endelea na andiko.
Kama ukigeuza mguu wako.
Sasa kwa ina maana hapo point ni kwamba mtengenezaji anarejea kile cha kale au anajenga kipya?
Ndio.
Nijibu wewe.
Anarejelea kile cha kale.
Si kujenga kitu kipya.
Ndio.
Ina maana mtu yeyote ambaye ana haki ya kuitwa mwana matengenezo ni yule ambaye anaamua kurekebisha cha zamani.
Ndio. Ndio.
Si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa leo kuna watu wanajiita wana matengenezo, alafu wanakataa misingi ya nini?
Ndio.
Ya awali.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa Waadventista wa Sabato ni kanisa pia la matengenezo, ingawa leo hatutaki kujiita.
Yaani origin yake ni matengenezo.
Ndio. Kwa sababu sisi kuna kitabu cha Pambano Kuu, sijakibeba hapa.
Okay.
Kitabu cha Pambano Kuu kinasema hivi, matengenezo hayatakoma. Kwa maana wale matengenezo wale wa Protestanti hata hao wa Lutheran wanapaswa kuitwa wana matengenezo.
Okay.
Sababu wao walipambana na Papa kuwa kanisa huru.
Okay.
Tena kanisa la Lutheran, je nikwambie.
Ndio.
Lina makorokoro yake.
Okay.
Lakini wana neema fulani ya uhuru kidogo kuliko makanisa mengine.
Okay.
Ama makanisa ya Kipentekosti anayedhibiti ni askofu au nabii.
Okay.
Kwa Mwamposa utacheua wewe. Si unataka ile kesi ya Kakobe hapa walienda kumshtaki wale wafanyakazi wake.
Okay.
Kwamba hili ni kanisa. Mwisho wa picha kumbe kanisa ni mali ya nani? Ya Kakobe. Sasa Lutheran, je nikupea habari ya Lutheran.
Ndio.
Kuna chembe chembe za Uprotestanti.
Okay.
Wa Lutheran hawana mfumo mmoja wa makao makuu.
Okay.
Ile Lutheran Federation haiamui yani Federation ni mmoja wa makanisa yote ya Lutheran duniani. Kwa hiyo askofu Shaw
Ndio.
Amcontrol askofu wa diocese ya Dar es Salaam.
Okay.
Huyu ana uhuru wake wa kiaskofu na jimbo lake, haingiliwi.
Okay.
Tuko pamoja?
Okay.
Na Walutheran hawana nembo moja.
Okay.
Kwamba hii ni logo ya nchi ya dunia nzima. Kila federation ina logo yake.
Okay.
Tuko pamoja paka. Ndio maana ile kanisa la Marekani la Lutheran lilipitisha ushoga.
Okay.
Makanisa mengine yakakataa. Sasa huo ndio mfumo ambao unakuwa ni mzuri, unakuwa ni first, yani unakuwa kama hata wale viongozi, hata kama amemteua kuwa kiongozi fulani, awe mkuu kuamulia nyinyi. Ila anakuwa ni first among equal, ni mmoja katika, ni wa kwanza katika walio sawa.
Okay.
Ila kanisa la Sabato la sasa hivi si kama la zamani. Kuanzia mwaka 1891 kanisa la Sabato likaanza kuchepuka.
Okay.
Mkuu wa General Conference yule president wa General Conference, maana General Conference si kitu maana yake ni mkutano mkuu.
Okay.
Hiyo ni lugha tu, mkutano Kwa hiyo mkutano mkuu ukabinafsishwa, ukafanya kuwa kama ndio chombo cha kuamulia watu wote duniani.
mkuu. Okay.
Na yule mwenyekiti wa mkutano mkuu akafanywa kuwa mkuu wa kanisa la dunia.
La dunia.
Ndio maana leo kwamba hii imetoka juu. Hii imetoka juu. Kwa maana ikitoka kule Washington kwamba huyu kwanza Mwankema ni muongo. Yeye anasema makao makuu ya kanisa yako Battle Creek.
Okay.
Ya Sabato.
Battle Creek.
Battle Creek iko Michigan.
Okay.
Makao makuu ya kanisa la Sabato sasa hivi yako Washington.
Kwa hiyo Mwankemwa naye waga ajua Mwankemwa watu wanafikiri labda anajua historia. Mwankemwa hajui historia. Naona sema ana ile kujitumua, nampenda, ana ile juhudi ya jihadi ya kupambana. Mungu ambariki sana Mwankemwa. Lakini anapotesha historia nyingi. Hata kuna somo moja juzi ametoa hapo kuhusu historia ya Sabato, amepotosha kweli kweli. Unajua hata kama watu wapendi, jaribu kuwasemea ukweli. Na hata mimi najichunga hapa nisisemee ukweli kanisa la nisisemee uongo kanisa la nani? La Sabato.
Okay.
Kwani nisemee uongo niende motoni, nataka niende mbinguni. Sasa leo kanisa la Sabato, pasta wa mtaa, sawa, hana mamlaka, ni mwajiriwa wa conference.
Ndio.
Sawa, ni mwajiriwa nini?
Wa conference.
Conference inaweza ikamtoa na kumhamisha, si washiriki. Na kanisa la Mungu nguvu inatakiwa ianzie chini kwa washiriki, si mamlaka fulani imcontrol pastor.
Okay.
Tuko pamoja?
Hiyo inakuwa mtihani kwa sababu naona kama makanisa mengi mengi mpaka tumefika kwenye haya ya kiroho nayo tumeona kuna mtu akisema bwana, labda tuliona mfano yule aliyekuwa anakataa kwamba mimi sitaki waumini wangu wavae sijui vimini sijui wasuke wajipambe sana, alitolewa kwenye kazi yake.
Ndio maana hata kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Masomola.
Okay.
Pastor Masomola waga anapenda ni mbobevu wa masuala ya muziki, ni pastor wa Kisabato.
Okay.
Juzi tulimuona hapa kwenye media, kwenye Ayo TV akianza kusema kwamba Mama Samia tusaidie.
Ndio.
Mabilioni ya pesa yamefanyaje? Yameliwa. Tumeshapambana kule tumeshindwa.
Okay.
Tusaidie. Yaani kuna paka pasta kama yule anaomba msaada serikalini. Mambo ni magumu.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa sababu mapasta wamejimilikisha mamlaka. Wanaweza wakamtoa huyu, wakamuingiza huyu.
Okay.
Wakamsimamisha huyu, wakafanya hivi. Kuna pasta mmoja anaitwa Pasta Kuyenga pale, kwani ni pasta wa Kimara.
Okay.
Mtaa wa Kimara. Yule pasta alioji pesa ya makambi inaendaga wapi? Papo kwa papo alitolewa nafasi ya upasta na akafutwa na ushirika.
Anataka kuleta fujo.
Sasa pasta, kama wewe ni pasta na uwezi kuhoji mambo ya washiriki wako, wewe si pasta, wewe ni mtumwa. Maana kuitwa mchungaji si jambo dogo, si jambo la kawaida. Umenipata eh? Mimi nagombania uhuru wa imani. Mimi ni mpigania uhuru wa kiroho. Washiriki wengi wamekamatwa. Mimi hapa nasimamia huduma.
Okay.
Lakini naomba Mungu daima nisiwe mkoroni, kwa sababu mimi na uwezo fulani wa ujuzi kuliko wengine ama vinginevyo, usiwe?
Ndio.
Lakini sisi, maana ya kanisa, sisi ni brothers and sisters. Sasa kwamba nyinyi mtakuwa ndugu, sitaita nyinyi watumwa, bali nitawaita ndugu zangu. Tena akasema rafiki zangu. Kama Yesu ametuita sisi rafiki, kwa nini umfanye muumini kuwa mtumwa?
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Love. Sasa iko hivi. Tuje pale pale.
Ndio.
Hiyo General Conference, mkutano mkuu.
Ndio. Ndio.
Kitendo cha kujimilikisha jina la SDA na ukisikia jina imejimilikisha mali zote za Waadventista wa Sabato.
Okay.
Kwa hata ushirika wa kanisa la Sabato hapa Tanzania ukiamua kujitenga na General Conference, inabidi waache majengo, waache shule, waache kila siku, waondoke na nguo zao. Hiyo ni mali ya General Conference. Lakini Ellen White na wale waasisi wale wa kwanza hawakusema hivyo kwamba yule mwenyekiti wa General Conference mamlaka yake inatakiwa ishie wapi? Kwenye mkutano mkuu. Mamlaka yake yasifike Tanzania, yasifike Kenya, yasifike Uganda, yaishie kule kule kwenye vikao.
Okay.
Tuko pamoja? Ila yule kiongozi ambaye anasimamia hapa Tanzania awe na mamlaka toshelevu.
Okay.
Tuko pamoja?
Sasa nyinyi, huyo ndio alikuwa anataka iwepo kama kitu cha ekumene sasa ya ukweli. Yaani kama ushirikiano fulani lakini watu wawe huru.
Ukisikia kwa ile anguko, kanisa wa Sabato limeanguka kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Okay.
Siongei mshiriki mmoja mmoja, naongelea mfumo.
Mfumo.
Kuna washiriki wazuri sana ndani ya kanisa la Sabato, na Mungu awabariki. Wanampenda Mungu na wanajitoa, na hakuna kanisa ambalo lina mfumo mzuri wa kutoa zaka na zaka kama kanisa la Sabato.
Okay.
Wasabato wanatoa, na inasemekana kanisa la Sabato ndio kanisa tajiri baada ya Katoliki. Kuna gazeti moja lile la nani huyu la miaka mingi kidogo hapa la huyu Mbowe, no si Mbowe, Mengi.
Inawezekana.
Ilikuwa inaitwaje lile gazeti?
Okay. Nipashe.
Nipashe.
Okay.
Nipashe miaka kidogo imepita nyuma kama 10, ilikuwa inatoa orodha ya makanisa, ikasema kanisa la Sabato ndio kanisa tajiri duniani baada ya Katoliki.
Okay.
Hata ukigugu hapo utakuta pale kuna taasisi kubwa kama Opadei nini SDA na iko. Sasa sababu wana mfumo makini, hakuna kanisa duniani lenye mfumo bora wa sadaka kama kanisa la Sabato.
Okay.
Hata ukisema hela zimeibiwa ndani ya hilo kanisa, ujue ni michongo ya wakuu, si rahisi kuiba zile hela.
Okay.
Maana zinaenda kwa ngazi ngazi.
Tuko pamoja? Sasa lakini point ni nini? Hoja si kuwa na mfumo mzuri wa sadaka na zaka. Hoja waumini wanalishwa. Yesu sema lisheni kondoo wa, si muwatawale kondoo wangu, lisheni kondoo zangu, si muwatawale kondoo zangu. Maana hao kondoo wana gharama, wamenunuliwa kwa damu ya mwana wa Mungu. Sasa wewe unakuja kuwalazimisha kuwatawala kibabe, wewe ni mchungaji mshahara, mchungaji feki. Masomola akapambana, na mimi nilikuwa namwangalia moyo nasema Masomola utaweza. Utawezana, yuko wapi Masomola leo? Kimya. Utawezana, huu mfumo ni mfumo strong. Mama yetu anasema kwamba kitacho thubutu kukaa mbele ya huo mfumo kitaondolewa.
Okay.
Nasoma nukuu hapa.
Okay.
Sasa kabla tujaenda huko mbali, naomba sasa turudi katika misingi.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Kwamba kwa nini mimi leo nimeamua kukaa kando?
Ndio.
Nakaa kando si kuunda taasisi, bali nakaa kando ili kutengeneza, sababu huwezi kutengeneza kule ukaweza.
Ndio.
Watakufaya tu.
Ndio.
Maana kilichomtokea Ndacha.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hata mimi hapa utaona atakuja majibu mengi na video nyingi sana.
Okay.
Atatoa maneno mengi juu yangu mimi. Lakini mimi nasema hivi, mimi nimesoma, nimekaa ndani ya kanisa hili na nimelisoma sana. Mpaka kuandika hivi vitabu si jambo dogo. Humu nimeandika mambo mengi kuhusu historia ya Waadventista. Na si tu wao, na makanisa mengi.
Okay.
Nimefanya study na research.
Okay.
Siongei tu sababu naongea. Na naweza kuenda popote nikatoa ushahidi.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Kitu uweze kukiona hapa. Nimejaribu kukusanya. Cha kwanza, kabla tujaenda kwenye ile misingi,
Ndio.
nataka nikuonyeshe wale waasisi waliamini nini, sawa?
Sawa.
Waliamini nini?
Nini? Okay.
Je, Wasabato wengi wanajua kwamba muasisi labda unayemjua sana bado James White na Uriah Smith na sana Ellen G.
Ndio. Ndio.
White, na vitabu vyake vinasomwa sana, na William Miller.
Ndio. Na Miller.
William Miller si muasisi wa Sabato.
Okay, yeye alikuwa kati ya wale wa mwanzo kabisa. Oh.
Yeye alikuwa ni mhubiri ambaye alikuwa anahubiri kuja kwa Yesu. Alikuwa na mafundisho kama nafikiri kama 11.
Okay. Okay.
Alikuwa anataka watu wasome Biblia. Anafundisha kwamba Yesu atakuja kimwili, na watu wengi wanampotosha William Miller sana, akiwemo kina Mwankemwa.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini William Miller hakuanzisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Na wale waliitwa Waadventista sababu walikuwa wanahubiri kuja kwa nani?
Hakuwemo katika wale
Kwa Yesu mara ya pili.
mara ya pili.
Kwa hiyo kina Ellen White pia waliingia kwenye ile mahubiri, alikuwa ni Methodist. Kwa hiyo William Miller akasema watu wengi kwenye madhehebu mbalimbali ambao waliamini ujumbe wake. Lakini baada ya mambo yake kwenda tofauti, ndipo sasa wale wakaendelea, baadhi walikuwa wanaitwa Waadventista, wakawa makundi haya, makundi ambao wanashika Sabato na kundi ambalo halishiki nini?
Ndio. Okay. Sabato.
Na hilo kanisa la William Miller lipo lina waumini 25,000 tu.
Okay. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Ambao wanashika Jumapili kama siku takatifu.
Okay.
Lakini hilo lina waumini 25. Hao wanaoshika Sabato ndio wakawa wengi na wakubwa na maarufu dunia nzima. Nadhani umeelewa eh?
Sawa.
Sasa tuje sasa katika waasisi wao.
Okay.
Kule
Huyo ndo au ndo Baptist wanasema.
sio Baptisti, ni wanajiita Adventist Church.
Okay.
Nambari na waumini 25,000.
Okay.
Liko Marekani. Alafu kuna Seventh Day Adventist Church. Kwa hiyo imekuwa Seventh Day kwa sababu linashika ngapi siku ya nini? Ya Sabato.
Sabato.
Ingawa Mwankemwa ule mmoja akasema unashika Sabato sababu kuna mapinduzi ya viwanda. Wanataka wapi karne ya 17.
Ndio.
Sasa hakuna mapinduzi ya viwanda karne ya 17, ni muongo. Sasa ajue ile miaka. Oswe ili haikuwa hivyo.
Sawa.
Kwanza Ellen White ya kujifunza Sabato, hiyo sio hoja ya Ellen White kushika Sabato. Ellen White alifundishwa Sabato kutoka kwa dada moja anaitwa Rachel Oakes.
Okay.
Rachel Oakes aliwafundisha kina Edison. Edison ndo akaanza kuandika nyaraka nyingi zikampata Ellen White na James White. Wakazisoma ndo wakaanza kuamini siku ya nini? Ya Sabato. Sasa tuachane na hiyo kitu.
Sawa.
Sasa tuje hapa. Waasisi hawakuamini fundisho la utatu.
Okay.
Na waasisi wako wengi, je, ni wasome. Si mmoja.
Sawa.
Kuna Joseph Bates, kuna James White, kuna Ellen G. White, kuna Hiram Edson, Joseph Harvey Waggoner, John Brington, Joseph Frisby, George Storrs, John Andrew, Roswell F. Cottrell, Merritt. Wako wengi sana hapa nisomalizi.
Sawa.
Wasabato hawajui hawa.
Okay.
Mbona waasisi wa Sabato hao?
Ndio.
Wa kanisa la Sabato Wako wengi.
La Sabato.
Ellen White alikuwa ni mmoja wao, lakini si kwamba Ellen White alikuwa ndio mwamuzi, hajakuwa na cheo chochote ndani ya kanisa la Sabato.
Okay.
Yeye alikuwa ni mjumbe wa nani? Ila hao ndio walikuwa ni leaders. Yeye alikuwa anatoa maono. Sasa sikia hapa. Tuanze na James White ambaye ni mume wa nani?
Wa Ellen.
Anasema hivi kuhusu utatu.
Ndio.
Tunaanza hapa. Hata kama itakuwa ndefu utaikata.
Sawa.
Mimi ni baba yangu, mimi na baba yangu tu umoja.
Ndio.
Yohana 10:30.
Ndio.
Baba na mwana walikuwa umoja katika uumbaji wa mwanadamu na katika ukombozi wake.
Ndio.
Alisema baba kwa mwana. Sasa tuache hicho kidogo hapa.
Okay.
Turuke. Tukatishe.
Sawa.
Wala baba na mwana si sehemu za Mungu wa utatu katika moja.
Okay.
Huyu ni James White. Wao ni watu wawili tofauti, lakini umoja katika ubunifu na ukamilishaji wa ukombozi. Wale waliokombolewa tokea kwanza ambayo wanashiriki katika ukombozi mkuu hadi wa mwisho, wote watatoa heshima na utukufu na sifa ya wokovu wao kwa wote Mungu na mwanakondoo. Huyu ni James White.
White.
Anasema tena hapa. Hichi kitabu kinaitwa James White Life Incident.
Okay.
Kimeandika mwaka 1868, peji ya 343 pala ya pili.
Okay.
Pia kitabu chake kinaitwa The Law and the Gospel, peji ya kwanza pala ya pili. Ya nyingine inasema hivi. Sikia vizuri. Jinsi ambavyo wanamizimu wamemwacha au kumkataa Bwana Mungu pekee na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza ni kwa kutumia imani ya Utatu Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo kwa James White, ili umwache Mungu na mwanakondoo kwa nini?
Utatu Mtakatifu.
Kwa mwana Utatu Mtakatifu. Chini kitabu kimeandikwa James White The Day Star, January 24 mwaka 1846.
Okay.
Kwa ina maana kwa James White ukiamini utatu umemwacha Mungu na Yesu.
Ndio.
Sasa kwa mjibu wa James White, Waadventista wa Sabato wamemwacha nani? Mungu na Yesu.
Okay.
Umepata picha hiyo?
Ndio.
Sasa tuende sasa turuki kidogo. Hapa nasema hivi. Utatu usioelezeka ambao hufanya uungu kuwa watatu katika mmoja na mmoja kati ya watatu ni mbaya vya kutosha. Au sio?
Ndio.
Huyu ni James White. James White Review and Herald. Hili ni gazeti kubwa sana la Waadventista wa Sabato mpaka leo liko.
Okay.
Lakini hizi nukuu hizo kuzitoa ya mwaka 1877. Sasa tuende, huyo ni James White.
Ndio.
Sasa tuendelee hapa. Watasema James White wanasemaga Sabato wale nilisoma makala moja ya hao waandishi wa Adventista wa Sabato wakubwa.
Ndio.
Wanasema James White aliprogress, alikuwa hajui Mungu ni nani.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwamba mke wake ndio alimsaidia kujua Mungu wa kweli.
Kwa kweli.
Lakini hakuna nukuu hata moja Ellen G. White alimkosoa nani?
Mume wake.
Mume wake. Wapo kitanda kimoja, wanafanya kazi moja. Aje kusema kwamba James White umekosea.
Okay.
Lakini alisema haya, sikia vizuri. Hii testimony gombo la 3 ukurasa wa 258 para ya kwanza. Anasema hivi: nilionyeshwa kwamba Mungu ameweka juu yangu mimi na mume wangu kazi maalum
Okay.
ili kutoa ushuhuda ulio wazi kwa watu wake na kulia kwa sauti na kutoachilia kuonyesha watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Wewe mama yetu anasema kwamba mume wake alikuwa na roho nani?
Wa Mungu.
Aliongozwa na nani?
Na roho wa Mungu.
Sasa kuna amna nukuu kwamba alisema James White amekosoa. Kama aliongozwa na roho wa Mungu, na maana kukataa utatu iko sahihi?
Ipo sahihi.
Sasa sababu ziko nukuu nyingi, sasa tumsikie Ellen G. White mwenyewe. Ziko tu nyingi za James White hapa.
Okay.
Mama yetu anasema hivi. Sikia vizuri hapa. Enlightening, ukurasa wa 77, peji ya kwanza. Kitabu cha maandiko ya awali. Sasa mara nyingi nimemuona Yesu mpendwa kwamba yeye ni nafsi.
Okay.
Nilimuuliza kama baba yake alikuwa nafsi na alikuwa na umbo kama yeye. Yesu alisema mimi ni chapa ya nafsi ya nani? Ya baba yangu.
Okay.
Ukiwa chapa ya nafsi, unafahamu chapa?
Chapa maana yake photocopy.
Chapa ile. Kwa maana Yesu ni nafsi, baba ni nani?
Ni nafsi.
Wangapi hao?
Wawili.
Wawili. Tuko pamoja?
Ndio.
Na mama na Ellen White hajawahi kutumia neno utatu.
Okay.
Wala watatu kwa mmoja au triune God hajawahi kutumia.
Trinity.
Neno Trinity hajawahi kutumia. Kama kuna mtu anasema nasema uongo, anipe nukuu Ellen White ashatumia neno utatu. Hajawahi. Never and ever.
Okay.
Sasa sikia vizuri sasa, tuendelee hapa. Sikia sasa. Ellen G. White Experience in Australia, page ya 213 pala ya kwanza.
Ndio.
Hakuna tabaka kwa Mungu. Vyovyote vile rangi zetu au taifa, Vyovyote vile, wadhaifu au matajiri au maskini, tunaweza kuwa Mungu ni mmoja, Mungu mmoja ni baba yetu.
Okay.
Mungu mmoja ni baba Huyu ni nani?
yetu. Ellen White.
Ellen White. Sasa sikia vizuri sasa. Hii kitabu kinaitwa Ellen White General Conference Daily Bulletin February ya 17 mwaka 1997. Sema hivi, walinzi juu ya kuta za Sayuni, Watu wanakuuliza, je, mlinzi, habari gani za usiku?
Ndio.
Je, unaweza kumwambia kwa uhakika na mamlaka? Mchana unakuja na usiku pia. Mungu ni baba yetu, Kristo ndiye mwokozi wetu.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Yako mengi tu hapa. Sasa tuendelee kidogo. Sasa kuna leo Sabato kuna wengine wanaamini kwamba Mungu hana umbo.
Okay.
Kama ni kimiminika tu.
Okay.
Tuko pamoja? Nimekutana nao wengi sana. Hilo ni kosa kubwa wanalifanya. Sasa sikia hivi. Anasema hivi, kupitia Yesu Kristo Mungu sio manukato, sio kitu kisicho na umbo la kushikika, lakini Mungu mwenye nafsi alimuumba mwanadamu na akampa akili na nguvu. Kwa hiyo Mungu si kitu ambacho hakishiki kwa mujibu wa Ellen G. White.
Okay.
Ni nafsi. Kama Mungu ana nafsi, ana umbo liko.
Okay.
Ina maana anakuwa tena nafsi tatu. Na iko sahihi kwa sababu Danieli, usoma Danieli sura ya 7 mstari ule wa ngapi? Mstari wa Danieli 7 mstari wa 13 14.
Ndiyo.
Kwanza mstari wa 9 ule na wa 10 na wa 13 na 14 unamaliza mzee wa siku.
Ndiyo. Okay.
Na mtu mfano nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu ana local press, ana umbo la kijiografia. Tuendelee kidogo sasa, sawa?
Okay.
Sikia vizuri sasa. Anasema yule ni wetu tena. The Testimony for the Church, gombo la 8 ukurasa wa 268. Mungu ni baba wa Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu.
Okay.
Tuko pamoja. Mungu ni baba wa nani?
Wa Kristo.
Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Huyu ni Ellen G.
White.
White. Sasa Mwankemwa waga anasemaje kuhusu Ellen White na utatu?
Utatu. Yeye anachosema tu kwamba yeye alikataa utatu Ellen White.
Alikataa utatu.
Ndiyo.
Mwankemwa yuko sahihi.
Kama anasema yeye Ellen White aliukataa utatu. Lakini anachosema kwamba pamoja na kwamba aliukataa utatu, alikuwa amekosea.
Sawa. Kwa kipimo cha Mwankemwa.
Ndiyo.
Mwankemwa iko light. Ingawa anasema kwamba ni rafiki wa Sabato wa General Conference.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Anawachana hapo.
Ndiyo.
Lakini point inakuja hivi. Ellen White alikataa nini?
Utatu.
Utatu.
Na anasema yeye watu ambao yani wale hawa wa General Conference wanakuwa marafiki zake kwa sababu wao wamekataa hivyo vitabu vya Ellen White vilivyokataa utatu.
Yuko sahihi. Kwa sababu ukimkubali Ellen G. White kabisa totally huwezi kukubali utatu.
Okay.
Sawa? Sikia anachokisema hapa huyu Ellen G. White. Testimony gombo la 9 ukurasa wa 189 para ya 3, sawa?
Yeah.
Wacha wamshukuru Mungu kwa rehema zake nyingi na kuwa wenye fadhili wao kwa wao. Wana Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho Kwa hiyo kuna Mungu huyu Mwokozi huyu na Roho huyu Na kuuliza swali wewe simulizi.
mmoja. mmoja, mmoja, mmoja.
Biblia inasemaje? Hapa amepingana na Biblia, wamekubaliana na Biblia.
Naona wamekubaliana hapo kama Biblia ilivyosema Mungu Ndio.
mmoja ni Baba. Yesu ni Na kuna Roho huyu ambaye ni Roho wa Kristo, si ndio?
Mwokozi. mmoja Ndio.
Si kwa hivyo?
Ndio.
Sasa tutasemaje amekosea? Kwa hiyo Mwankemwa naye anaungana wale wale kwamba wote wamefanyaje, wamekosea. Ingawa sitaki kumuongelea Baza Mwankemwa, lakini najua ataenda kuweka hoja huko, au sio? Na mimi namkaribisha tuweke hoja zake kwa masuala haya, tutajifunza. Lakini mimi si hoja yangu si kwa Mwankemwa. Na mapasta wote ukiwa Mwankemwa, mapasta wa Kidventista.
Okay.
Sina shida na Wakatoliki sana.
Okay.
Maana Wakatoliki wao wako bayana. Nyewe wanasema ufundisho la utatu ni lao.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ni la?
Lao.
Ni lao. Wao wanaga wakopeshi.
Okay.
Wenyewe wanadai ni chao. Sasa tuje hapo kwa sasa sababu nukuu ziko nyingi afu muda ni mchache.
Ndio.
Lakini bado nichague nukuu chache.
Ndio.
Sawa, kuna mtu mmoja nataka nimnukuu hapa. Sasa huyu hapa kuna mtu mmoja anaitwa E.G. Waggoner.
Okay.
Alikuwa kipindi hicho alikuwa ni mwandishi, ni msimamizi wa gazeti la Kisabato inaitwa The Present Truth.
Okay.
Aliandika hii nukuu mwaka 1303. No, 1903, sawa?
Ndio.
Ni volume ya 19 namba 31 peji ya 4. Sikia vizuri. Walikuwa sawa, anauliza swali hili. Je, unaamini katika utatu?
Okay.
Huyu ni E.G. Waggoner, ni mtu mkubwa sana ndani ya kanisa la Sabato.
Okay.
Je, unaamini katika utatu?
Ndio.
Sema ikiwa ningejua unamaanisha nini kwa neno hilo, ningekuambia, lakini tangu siku ya Atanasi mpaka sasa majadiliano yote juu ya utatu yamekuwa jaribio la kufafanua isiyoelezeka na isiyoeleweka.
Ndio.
Maelfu wameuawa kwa kudai imani katika fomula ambayo hata maprofesa wake hawangeweza kuelewa.
Kumbe kuna mpaka watu walikuwa wanauawa, yani ni kitu cha kuua mtu kabisa kumbe.
Utatu, wamekufa wengi kuhusu utatu na watakufa zaidi.
Okay.
Kwani leo huoni kwamba leo tuna watu wanapata jaziba, wakipata upanga wataua?
Okay.
Wala kusema kwa maneno ambayo mtu mwingine yeyote angeweza kuelewa. Maandiko yanafafanua Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mng'ao wa utukufu wa Baba na Roho wa milele.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo alikataa kwamba sisi hatutumii hizo formula ambazo zinadumisha utukufu wa nani? Wa Mungu, ambazo zamani watu walijaribu kufanya hivyo, waliuawa.
Okay.
Unanipata vizuri hapo eh? Sasa ngoja nikuonyeshe hapa kitu kimoja. Alafu tuje sasa kwenye ile
Msingi.
misingi. Tutaenda tu vizuri. Haya mambo lazima tuyaseme bayana, Bwana Simulizi.
Sawa. Watu wabaki na uamuzi wao wenyewe.
Ehe, tumshiki mtu shati. Sikia hapa. Ngoja nimrudie kwanza James White hapa.
Ndio.
Anasema hivi. Hapa tunaweza kutaja utatu. Ehe, ngoja nianze hapa.
Okay.
Siri ya Kuasi.
Ndio.
Hichi kitabu kinaitwa James White Review and Herald, Februari 7 mwaka 1856, page ya 148. Naomba usikie kwa makini.
Ndio.
Na utoe comment yako.
Okay.
Siri ya Kuasi, kitabu chake kinaitwa Siri ya Kuasi, ilianza kufanya kazi katika kanisa katika siku za Paulo.
Siri ya kuasi.
Hatimaye ilikuja nje ya unyenyekevu wa Injili na kupotosha mafundisho ya Kristo na kanisa likaenda nyikani. Martin Luther.
Okay.
Anamtaja Martin Luther, ambaye nakwambia kanisa la Lutheran.
Okay.
Na wana matengenezo wengine. Kumbe walikuwepo na matengenezo kipindi cha Martin Luther.
Martin Luther na wana matengenezo wengine. Kumbe Martin Luther alikuwa mwana matengenezo.
Ndio mwana matengenezo.
Okay.
Sasa leo hata kuna Pastor Mwanyo, Pastor Semba, hilo jina alipendi.
Ndio.
Kama upendi hilo jina, ina maana wewe ni muasi.
Ndugu yangu.
Ni ndugu yako Pastor Semba?
Inawezekana kwa sababu na mimi ni Semba vile vile.
Kwani Semba ni watu wa, ni mko wa
Kuna wengine wa Musoma, wengine wa Hehe huko.
Okay, sasa.
Sawa.
Ila naona kama ni mtu wa Musoma.
Okay.
Sasa waliondoka katika nguvu za Mungu, wana matengenezo hao, na kwa neno na Roho walifanya hatua kubwa katika matengenezo.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kosa kubwa zaidi tunaloweza kupata katika matengenezo ni wana matengenezo waliacha kutengeneza.
Okay.
Ndio Wasabato hao.
Okay.
Wameacha nini?
Kutengeneza.
Na Waprotestanti wengine leo hawana mpango wa kutengeneza, wako busy na mambo mengine ya vyeo, kukatika makanisani na mambo mengine mengine ambayo hayafai. Watu mpaka wanadhania ndio Ukristo, kumbe huo si Ukristo. Tuendelee. Kama wangeendelea na kuendelea mbele hadi walipokuwa wamebakiza sazo la mwisho la upapa nyuma, kama vile asili ya kutokufa kwa roho.
Okay.
Sawa eh? Kwa mtu akifa anaendelea kuishi huko kuzimu au huko peponi.
Okay.
Ubatizo wa kunyunyuzia ambao Mwankema amebatizwa huo, si Mwanglikana yule?
Ndio.
Amenyunyuziwa maji, aseme wewe usio ubatizo wa Biblia, ameotoa wapi huo ubatizo?
Anasema ni Mlutheran.
Ni Mlutheran, hata wananyunyuzia maji.
Ndio. Hata sisi sawa, tuendelee.
Unaona nyunyuziwa maji?
Ndio.
Wewe ulioga tu, ulinawa, hujabatizwa. Sema utatu na utatu.
Okay.
Anaongea nini? Huyu ni James White.
Utatu. Ndio.
Kwamba kama wangeendelea kutengeneza, wangeachana na fundisho la nini? La kutokufa kwa roho, ubatizo wa kunyunyuzia ambao ubatizwa wewe, na utatu na utunzaji wa Jumapili.
Okay. Ndio. Okay.
Kanisa sasa lingekuwa huru kutokana na makosa yake yasiyokuwa na kimaandiko. Sasa Wasabato hapa mambo ya fundisho la kutokufa kwa roho hilo wanakubali.
Kwamba nyinyi mnasema roho nayo inakufa.
Mtu akifa amekufa. Roho ni pumzi, sawa? Ukifa umekufa.
Basi tunasemaga ipo sehemu fulani mpaka pale ambapo Mungu atakuja ku.
Hiyo ni fundisho la uongo.
Sasa kama ni fundisho la uongo hapo hapo kwanza kabla tujaenda mbali. Kama fundisho la kufa roho ni fundisho la uongo, inawezekanaje Lazaro alikuwa kule anawasiliana na yule tajiri na bado siku ya mwisho haijafika?
Sasa ule kwanza unaambia ule ni mfano. Na kwanza naona hapa tukiona tutazama sana hilo, najua fundisho ni limejaa sana.
Okay.
Limeshikiliwa sana, au sio?
Sawa, Sawa.
Na vitu tutafutia muda wake. Utakuja kuona.
Sisi tuna kwa hiyo hata vile tunavyoziombeaga roho za marehemu huko ziliko.
Ni makosa makubwa, hakuna fundisho la kuombea roho. Mimi sababu kama ukishakufa ni hukumu.
Okay.
Yaani ukishakufa umemaliza, yaani kama ulikufa katika dhambi ndio hivyo hivyo. Utafufuliwa katika dhambi. Na kama ulikufa katika haki Utafufuliwa katika haki, na watu wote wapo makaburini. Na Yesu atakapokuja atawatoa watu makaburini, si kuwatoa watu peponi au kuzimu. Soma andiko hilo kwanza, tuvunje kwanza hiyo kwanza afu tuendelee.
Sawa. Ngapi hiyo?
Yohana 5 mstari wa 26, soma na 28 na 29.
Yohana 5.
Ndio.
Mstari wa 25.
Kwanza 26 kwanza.
26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Sasa soma mstari wa 28 sasa.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Wako wapi?
Makaburini.
Peponi. Wao wanacheka.
Wapo makaburini.
Wako kuzimu.
Makaburini.
Ndiko liko hivyo. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa maana mwenye baba alimpa mwana kuwa na uzima nafsini Kwa baba anaanza kukupa uzima ni nani?
mwake. Ni Baba.
Lakini anatoa Yesu. Maana Yesu alipewa uzima na akupe nini? Uzima.
Ndio.
Kwa maana mtu akishakufa ule uzima nini? Ana mpaka Yesu ampe. Sasa soma mstari wa 29 sasa, sikia anavyo hapo uzima.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kama wewe kama una uzima ukiwa kaburini, kwa mujibu wa andiko hilo, una nini?
Uzima.
Ili uzima uje mpaka Yesu afanyeje?
Arudi.
Arudi.
Ndio.
Kwa maana mtu ukiwa kaburini umefanyaje?
Basi tumekufa tu.
Hata uombe vipi?
Okay. Sasa tunaposemaga tunaziombea roho za marehemu zipumzike kwa amani.
Rest in peace. Ni makosa makubwa. Mtu akishakufa amekufa.
Hakuna roho inayoendelea kutangatanga.
Hakuna.
Okay.
Hao ni mapepo. Ninakupa mfano mmoja. Huko Nigeria.
Ndio.
Kuna mzee mmoja alifiwa na binti yake mpendwa sana.
Ndio.
Akafundishwa na hilo fundisho lenu kwamba mtu akifa roho yake inakuwa iko.
Ndio.
Lakini baadaye akasikia mafundisho kule ya kama mimi kwamba mtu akifa amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Basi akaambiwa mkiona kitu ambacho kimerudi tena kikiwa hai na kikiwa kimekufa, hiyo ni pepo mchafu.
Okay.
Ili ametoka kuzika.
Ndio.
Ipo kwenye ghorofa lake juu.
Ndio.
Anaona mtoto anakuja, mtoto wake kwenye bustani anakuja nyumbani.
Okay.
Anamwita baba, njoo nifungulie mlango.
Okay.
Jamani, pata faraja kubwa kwenda kumfungulia yule mlango.
Ndio.
Lakini akakumbuka, mtoto wangu amekufa, alikuwa mochwari.
Okay.
Na tumemzika kwenye shimo, tukafukia, tukaweka na simenti. Imekuwa tena mtokea hapa. Akasema labda ndo nimeambiwa kumbe ni pepo.
Okay.
Kwa akakemea katika jina la nani? La Yesu, akayeyuka. Sasa leo watu wanadanganywa na roho za mashetani, wakijua ni wapendwa wao, ni ndugu zao na kadhalika. Na wengi hao wanaosema hivyo vitu wanaviona, ukiwekewa mkono wanapandisha mapepo. Ndio waje hapo niwekee mkono.
Inawezekana hata ya kufufua watu itakuwa sio kweli basi.
Hakuna mtu akishakufa amekufa.
Hata wachungaji wenye upepo bado hawezi kuwa
Hakuna, huu ni sio mtu anafufua wafu, Ni uongo.
Upako.
Ambaye alikuwa anafufua ni Yesu.
Okay.
Na akapo ule uwezo wa mitume wake.
Okay.
Baadaye sasa hiyo kitu mtu akifufuka ipo itakuja mtu atafufuka kweli kweli.
Okay.
Na Mungu atafunga historia hiyo. Lakini itakuwa ni ufufuo kabisa. Mtu amekufa anafanyaje?
Anafufuka.
Anafufuka, unakuwa naye nyumbani. Sasa niambie wanaofufua leo, mwambie nipe hiyo ndugu yangu niende naye kama atakuja. Si hata hapo kuna sema kuwa anafufua watu wasema nimemwona ndugu yangu. Niambia mkamchukue. Atoke hapo. Hilo ni jini.
Okay.
Kwa hakuna mtu kama alifufuka alikuwa amezimia. Kwa hakuna mtu mwanadamu anaweza akafufua nani? Mtu. Ni akti. Kuna damu moja alikuwa alifufuliwa hapa tukaona.
Ndio.
Akaja akabana bwana akahojiwa akasema mimi bwana nilipewa chochote. Na ile chochote kile ambacho kwa nimeahidiwa sikupewa. Kwa akatoa siri. Na alikufa pale ukamfufua kabisa. Fufua akafufuka pale, unaona? Kumbe ni dada na rafiki yake na huyo jamaa.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye huyo binti aliyofufuliwa ni mpenzi wake, ni wazinzi wale.
Okay.
Kwa hiyo wakaenda wakapewa nini? Pesa. Sasa jamaa akaniambia huyu mtu huyu binti akufa ni rafiki yake na ni mpenzi wa rafiki yangu.
Okay.
Ukataa tumpigie simu hapa tuzungumze naye. Au sio?
Sawa.
Kwa ni madili.
Kwa hiyo kumbe hilo fundisho halipo hilo.
Kufufua watu Biblia imesema.
La roho zilizo
Okay. Roho ambazo ziko toharani ni uongo.
Ndio.
Na hilo fundisho ndio Martin Luther alikataa. Maana ni fundisho ambalo watu wengi walipigwa pesa.
Okay.
Tuko pamoja? Unaambia babu yako yuko kuzimu anateseka. Kwa hiyo toa nini? Toa pesa tumuombee. Kwanza huko kwenye kuombea makaburi ya mtoe pesa?
Tunatoaga.
Sasa
Ndio maana nakushangaa hapa kwa sababu wakati unachokiongea hivi mwezi wangapi tu unataka tukamilishe tutoe kwa ajili ya ndugu zetu.
Mmepigwa hapo. Hizo pesa nipe tu mimi nikapige injili. Nipige tu nikapige injili kwa watu walio hai. Injili ni kwa ajili ya roho hai. Mtu ambaye amekufa ana ijara na sisi. Soma nami andiko hili kwanza.
Okay.
Mhubiri 5:9-5.
Mhubiri 9:5. Sawa. Wafu hawana taarifa tena na sisi?
Ndio, hawana mpango na sisi.
Mhubiri 9
5 soma.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana tuzo tena, maana hata kumbukumbu lao limesahauliwa.
Endelea.
Mapenzi yao na chuki yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Pole yako, peleka hela ukapigwe.
Itamuuliza mwalimu wangu Mwangema hii.
Kwa sababu hata kama ana chuki na wewe, akishakufa chuki Hamna tena.
hamna tena. Kwa hiyo hata kama ananipenda.
Kwa hiyo katika watu, katika mazingira salama duniani ni mazingira makaburini. Lakini Ibilisi ametengeneza mazingira kwamba makaburi yanaonekana yanatisha.
Ndio.
Yaani ukilala na marehemu ni kuna amani zaidi.
Okay.
Yuko kulala na mjanja mjanja za kutoa shingo. Maana marehemu hajui chochote.
Hawezi kuamka kukaba.
Hawezi. Na kama kukaba ni jini, wewe kemea. Marehemu hayuko hapo. Tuko pamoja?
Okay.
Kwa hiyo marehemu ni maisha kufa, hakuna sehemu salama kama za makaburi.
Okay.
Sasa Ibilisi ametengeneza katika mazingira fulani. Watu wanaona kama ni kitu fulani hivi. Hamna kitu bwana. Na watu leo wanaheshimu maiti, hata mtu akifa anapiga suti, nguo nyeusi, wanawake wanavaa vizuri, nguo wanajitanda, wanajistiri. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Wanakuwa wapole sababu wanaheshimu maiti, na Ibilisi ametaka hicho kitu, na watu wako lazi kuinvest kwenye masuala ya maiti kuliko kwa mtu aliye hai. Akiwa anaugua anaumwa hawasogei. Ila maiti inatukuzwa, lakini maiti ni kitu cha kawaida. Tutaizika kwa heshima, lakini sio kuipa heshima.
Sasa tunapopiga magoti kwenye makaburi ya babu zetu
Ndio mnateseka hayo. Sasa watu wanaambia njooni kwenye matengenezo, mnakataa kwa sababu yeye anasema kwamba hivi kama watu wangetengeneza wangeachana na fundisho la nini? La wafu.
La wafu.
Tuko pamoja?
Okay.
Na utatu na utunzaji wa nini? Wa Jumapili.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Anasema tena hivi, kama msingi ya makosa tunaweza kuhesabu makosa mengine ya Sabato bandia ambayo Waprotestanti wameleta kutoka kwa kanisa Katoliki, kama vile ubatizo wa kunyunyizia, utatu, ufahamu wa wafu na uzima wa milele katika mateso.
Okay.
Leo wanafundisha kwamba mtu akifa mtu anaenda jehanamu milele na milele.
Milele.
Hilo ni fundisho la uongo pia.
Okay.
Sasa tusiingie huko. Naomba uweke kipolo turejee hapa. Sasa hawa ni waasisi wa kanisa la Sabato.
Okay.
Wanakataa nini? Utatu.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini wale waliowafuatia wanakubali nini?
Utatu.
Sasa tuje katika sasa misingi ya wao.
Okay.
Tunaenda vizuri eh?
Misingi mipya.
Misingi ile ya zamani na mipya tunalinganisha huku na huku.
Okay.
Umenipata?
Ndiyo.
Tuanze. Msingi ya wao ilianza mwaka 1844 mpaka 31, haya ya waasisi.
Okay. Okay.
Hebu mwaka 1844 mpaka mwaka 1931. 31 walivyokufa, wamekufa wale waasisi wote.
Ndiyo.
Wajanja wakaanza kuingia.
Okay.
Wakaanza kubadilisha kidogo kidogo. Sasa msingi wa kwanza wa wale waasisi unasema hivi. Tuanze kidogo kidogo.
Ndiyo.
Kwamba kuna Mungu mmoja Baba. Kuna Mungu mmoja Yupo kila mahali akiwakilishwa na Roho wake Mtakatifu.
Baba. Okay.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa msingi ukija katika ule msingi walioweka mwaka 1931.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Huu msingi hawana.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Msingi wa pili kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Huku msingi wa kwanza ni maandiko matakatifu zamani.
Sawa.
Au kwa nimeenda kwingine. Msingi Kuna misingi ya 1872 mpaka 1971 ambayo ni ya wale waasisi kina Ellen G.
Misingi hiyo. Okay.
White.
Okay.
Sawa eh?
Ndiyo.
Alafu baada ya hapo walipokufa wao mwaka 81 mpaka 80 wakaanza wameanza kuichange misingi taratibu taratibu.
Sawa.
Ule mwaka 31.
Ndio.
Sasa msingi wa kwanza unasema hivi, Mungu mmoja Baba yuko kila mahali akiwakilishwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Msingi wa wale wa nini? Waasisi. Mungu ni huyu ambaye ni nani?
mmoja Baba.
Baba. Sasa baada ya kufa kwao mwaka 1931 wakachange ukaitwa Maandiko Matakatifu.
Msingi wao wa kwanza. Na wa leo kuanzia mwaka wa 80 mpaka 2025, msingi wa kwanza ni maandiko matakatifu, wako sawa sawa na huu. Na msingi wa pili wale waasisi, Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Baba wa milele. Umeona point hiyo? Hawa sasa msingi wa pili wa mwaka 31. 1931 Uungu au utatu.
31. Ndio.
Umeona umeanza kidogo kidogo, eh?
Uungu au utatu.
Umeona umeanza kidogo kidogo, eh?
Okay.
Uungu, neno uungu halina shida.
Ndio.
Afu kaka au Unajumuisha Baba wa milele, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu.
utatu. Okay.
Huu ni msingi wa ngapi? Wa pili wa mwaka 1931.
Okay.
Msingi wa pili wa leo.
Ndio. 1980.
Ndio, na kuendelea. Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Wasabato hajabadilika?
Anabadilika.
Umeona kidogo kidogo?
Kidogo kidogo. Okay.
Haya. Msingi wa tatu
Ndio.
unasema hivi, maandiko matakatifu, ule wa zamani.
Okay.
Sawa? Na huo msingi ule wa katikati sasa ule.
Ndio.
Unasema hivi, Yesu Kristo ni Mungu kamili akiwa wa asili lakini sawa na Baba ya milele. Huku hakuna, sawa?
Ndio.
Msingi wa nne ni ubatizo kule kwa kina Ellen White.
Okay.
Na msingi wa huku watu hizi ni acha za katikati, Tuje za mwisho hizi ambazo ndio zina kimbembe.
Ndio. Ndio.
Ubatizo huku Mungu Mwana.
Okay.
Wa leo. Msingi wa tano wa kule kuna Ellen G. White na waasisi.
Ndio.
Wa nne, wa tano ni kuzaliwa upya.
Okay.
Hawa ni Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Hivi hujashtuka na wewe?
Nashtuka, nashangaa.
Unashangaa, eh?
Eh.
Aya, msingi wa sita na wale waasisi wa sita ni unabii.
Ndio. Okay.
Na msingi wa sita wa leo ni uumbaji.
Okay.
Sawa, eh?
Ndio.
Naomba hiyo ipublish vizuri kabisa hii.
Sawa.
Na msingi wa saba wa kipindi cha waasisi wale akina Ellen G. White.
Ndio.
Msingi wa saba ni minyororo ya unabii.
Okay.
Huku silika ya mwanadamu.
Okay.
Nao na 28 na kule kuna nani?
28.
Wa nane makundi mawili.
Ndio.
Huku pambano kuu.
Okay.
9 utakaso wa patakatifu.
Ndio.
Huku maisha, kifo na ufufuo wa Kristo.
Okay.
Nilisema hivi, hoja yetu si utatu tu.
Kanuni zimekiukwa.
Zimekiuka.
Ile misingi.
Fundamental principle.
Ndio.
10 patakatifu pa mbinguni huku kupata wokovu.
Okay.
11 sheria ya Mungu isiyobadilika huku kukua katika Kristo.
Okay.
12 kule siku ya Sabato huku kanisa.
Okay.
13 mtu wa dhambi papa mpinga Kristo.
Okay.
Huku waliosaliwa na utume wao. Huu msingi wa 13 waling'oa kabisa, wataki kusikia. Tuko pamoja?
Ndio.
Msingi wa 14 watu wa pekee wa Mungu huku umoja katika mwili wa Kristo.
Okay.
15 uvaaji wa Mkristo huku ubatizo. Uvaaji wa Mkristo lazima uzingatiwe. Kule hauzingatiwi. Matoleo katika kazi ya Mungu huku meza ya Bwana 16.
Okay.
17 huku utakaso huku karama za Roho za huduma.
Okay.
18 kuhesabiwa haki huku karama ya unabii.
Okay.
19 karama za Roho huku sheria ya Mungu.
Okay.
20 ujumbe wa malaika watatu huku Sabato.
Okay.
21 hukumu ya upelelezi huku uwakili.
Okay.
22 mahali pa wafu huku mwenendo wa Mkristo.
Okay.
23 hali ya wafu, ndoa na familia.
Okay.
Ujiona mabadiliko?
Naona mabadiliko ndio.
24 ufufuo mbili huku huduma ya Kristo patakatifu pa mbinguni.
Okay.
25 parapanda ya mwisho huku ujio wa pili wa Kristo.
Okay.
26 milenia, yani miaka 1000.
Ndio.
Kifo na ufufuo.
Okay.
27 uangamivu wa shetani huku milenia na mwisho wa dhambi. 28 mbingu mpya na nchi mpya huku nchi mpya. Swali linakuja, imepishana pishana?
Imepishana.
Ile ya waasisi Sasa swali linakuja kwa ili ilibadilishwa kwa sababu ina msingi wa kwanza Mungu huyu aliye nani?
na hii. mmoja Aliye Baba.
Na msingi wa pili Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Huku msingi wa kwanza Utatu Mtakatifu. Msingi wa pili Utatu Mtakatifu. Msingi wa tatu Mungu Baba. Msingi wa nne Mungu Mwana. Msingi wa tano Mungu Roho Mtakatifu. Mwana point hiyo, eh?
Ndio.
Hiyo Mwankemwa lazima muungane nao.
Okay.
Tuko pamoja, eh?
Lakini ngoja kabla ya kubadilisha hivyo, si wao wanavisoma. Yaani kwamba unavyovijua hivyo hata wao wanavijua. Hakuna justification hapa kati yetu kwamba kwa nini tunabadilisha.
Justification.
Kwamba wao hawajafanya chochote, kwamba kwa nini, kwa mfano nikiwauliza, kwa mfano ungekuwa umebadilisha alafu nikuulize kwa nini umebadilisha, si lazima nakuwa na majibu ya kwa nini umebadilisha.
Wanasema kwamba nuru kwanza, hichi kitu huwezi kukuta ndani ya kanisa la Sabato.
Haipo kabisa, kwamba kuna wengine hawajui, lakini kuna wale ambao wanasoma kabisa, najua lazima
Hata kuna wengine wametumia message wamepata shock sana. Wengi mpaka wazee wa kanisa na baadhi ya mapasta vijana wametumia message hapa, wamepata shock kwamba he, hivi kumbe kitu ikuwepo. Kwa hiyo kuna wengine hawajui. Sawa eh?
Ndio.
Kwa maana humu ndani kuna siri. Kwa mfano kama mwaka 1924 kuna vitabu vingi vya waasisi vilifunikwa. Tafuta kitabu cha James White kwenye maduka ya vitabu ya Wasabato kama utakipata. Tafuta kitabu cha Uriah Smith. Na Uriah Smith kuna vipengele alikataa utatu. Na kile kitabu cha Uriah Smith cha Daniel and Revelation wameedit ile sehemu aliyopinga utatu. Ukikiona hicho kujua kimepinga utatu. Ile kile cha zamani kimekataa nini? Utatu. Hata vitabu vya Ellen White sasa hivi Pambano Kuu, Desire of Ages, lile neno umebadilisha maneno, umeingiza nini? Maneno ya utatu. Siku moja nitakuja nikuonyesha ulivyobadilisha. Tutasoma nukuu za awali na nukuu za leo wanazo edit ili kupotosha Waadventista. Kusema tu ukweli kwamba tulikuwa tunaamini hiki zamani, hatuamini sasa, kuliko kuficha ficha kwamba waasisi waliamini hiki kumbe hawakuamini. Sasa justification ni kwamba nuru inaongezeka. Sasa kama nuru inaongezeka, kwa nini mbomoe cha awali?
Yaani kumbe wao, kumbe na wao wana majibu kwamba ni kwa sababu nuru imeongezeka.
Sasa sikia Ellen White alichokisema Ellen White. Kuhusu wanasema nuru imefanyaje imeongezeka. Kuhusu hii misingi. Anasema hivi Ellen G. White The Review and Herald January 26, 1905 paragrafu ya 19. Anasema hivi, ambacho nimekwisha kukiandika ndicho Bwana alinitaka nikiandike. Sijaelekezwa kubadilisha kile ambacho nimekituma nje. Tuko pamoja? Nasimama imara katika imani ya Kiadventista. Kwa maana nimeonywa kuhusu falsafa za uongo ambazo zitafuata kuingia miongoni mwetu kama watu. Maandiko yanasema baadhi ya yetu watajitenga na imani na kuziandamia roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Inawakilisha mbele ya watu wetu hatari ya kuongozwa kwenye kosa kama walivyoongozwa malaika katika mabaraza ya mbinguni. Mstari wa ukweli ulionyooka ambao uliwakilishwa kwangu wakati nikiwa msichana bado kwa wazi unawakilishwa kwangu sasa. Yaani kwamba ule ufunuo aliopewa akiwa msichana mdogo wa miaka 12 mpaka leo amekuwa mzee
bado anao.
Anao. Sikia Saidi anasema hivi. Naomba unisikize kwa makini hapa.
Ndio.
Kweli ambazo zimekuwa zikiimarishwa kwa kazi zaidi ya Mungu ni za kusimama imara. Na asipo mtu wa kusubutu kuondoa pini au jiwe la msingi. Wao wanasema wanaendelea.
Ndio.
So wanabomoaje na kuendelea. Kutoka kwenye jengo, wale ambao hujaribu kuzoofisha mihimili ya imani yetu wako miongoni mwa wale ambao Biblia inawasemea kwamba katika siku zijazo wengine watajitenga na imani na kuziandamana roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo anasema kwamba wale wote ambao wanabadilisha misingi wanaingia katika kundi la nini? Roho zidanganya na mafundisho ya mashetani. Umenipata vizuri? Kwa hiyo hii amegoma kabisa. Sibadilishwe. Sikia sasa vizuri hapa. Hii nukuu. Anasema Ellen G. White letter 68 1996 pale ya 3. Ushahidi ulitolewa katika uzoefu wetu wa mwanzo una nguvu zile zile uliokuwa nazo. Ukweli ule ule kama ambavyo umekuwa daima, na hakuna pini au muhimili unaoweza kutoka kwenye jengo la ukweli ambao ulitafutwa katika neno mwaka 1844, mwaka 1845, mwaka 1846, unabaki kama ukweli katika kila sehemu. Umeelewa? Sasa nataka nikuonyeshe sehemu ambayo tutataka tuishie hapo.
Ndio.
Alipotabiri nini? Alipotabiri kubadilishwa kwa misingi. Umeelewa? Nenda tu hapo. Siogope. Leo wewe mwenyewe umekuja kunihoji. Oh, mambo tutaenda hivyo hivyo.
Twende.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari, wewe twende.
Ah, sawa.
Natamani siku moja niwapate hao wengine wa General Conference hao waseme ni kweli hawayaoni maandiko haya au kuna sababu. Lazima kuna justification.
Ngoja huyu nimpokee. Nimwambie. Ni hao tunafikiri wanasikiliza huko.
Okay.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha msingi. Hizi nukuu huwezi pata.
Okay.
Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Nishaipata hapa. Sikia vizuri. Anasema hivi, hii ni unabii wa Ellen White.
Ndio.
Anasema hivi, hichi kitabu kinaitwa Special Testimonies Series B namba 2 page ya 57, na hiki kinaitwa Selected Message Book 1 page ya 204 mpaka 205.
Okay. Ndio. Okay.
Nikisema hivyo Sabato ananielewa.
Sawa.
Sema kitu kimoja cha uhakika ambacho kinatokea hivi karibuni.
Ndio.
Uasi mkuu ambao unaendelea na kuongezeka na kupata nguvu. Nao utaendelea kufanya hivyo mpaka Bwana atakaposhuka kutoka mbinguni kwa sauti.
Okay.
Adui wa roho amejaribu kuleta mawazo ya kuzania ya kwamba matengenezo makubwa yanapaswa yafanyike miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na ya kwamba matengenezo haya yatajizatiti katika kuondokana na mafundisho yaliyosimikwa na kuwa nguzo za imani yetu.
Okay.
Unajua kuna wengine wanachukua nukuu kuweka kwa kutuambia sisi.
Okay.
Sasa sikia vizuri.
Ndio.
Na kuendelea katika mchakato wa kujiunda upya. Kama matengenezo haya yalikuwa yatendeke, matokeo haya yangelikuwaje? Msingi wa ukweli ambao Mungu kwa hekima zake aliutoa kwa kanisa la Masalio ingeondolewa.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Oh, tumeona hapa tumelinganisha.
Ndio.
Imeondolewa, haiondolewa. Lakini msanza akasema wakatusomea hata sisi.
Imeondolewa.
Je, sisi tumeondoa au tumerudisha?
Okay. Hapana. Nyinyi mpo pale pale.
Nasikia nasema hivi. Nimeruka tena. Nasema dini yetu ingebadilika.
Okay.
Ilikuwa iamini utatu, sasa inafanyaje?
Inaamini.
Kanuni za msingi zilizoishimarisha kazi hii kwa miaka 50 zingeonekana kuwa ni makosa. Miaka 50 hiyo kuanzia mwaka 1844.
Ndio.
Miaka ngapi?
50.
Ambao walijenga itasema kwamba ina makosa.
Ina makosa.
Sikia sasa vizuri. Muundo mpya ungelijengwa. Vitabu vya mpangilio mpya vingeliandikwa. Ndio hizo kanuni za kanisa ambazo zinafundisha mambo ya ajabu.
Okay.
Na una kitabu kimoja kinaitwa Evangelism. Wana msingi Ellen G. White, ya kisa si Ellen G. White. Kuna The Coming of the Comforter, kuna question.
Sasa wanamsingizia vipi? Wewe unajuaje kama wamemsingizia?
Zile nukuu umezibadilisha.
Okay.
Imeandikwa nukuu afu juu kaandika kichwa cha habari cha uongo kwamba Utatu Mtakatifu.
Okay.
Tuko pamoja? Lakini Mama White hajaandika kitabu kinaitwa Evangelism. Zile nukuu za umecompile nukuu tu ambacho hicho wanakitumia kwenye utatu, lakini ni uongo.
Okay.
Chukua ile nukuu kaisome kwenye nukuu rasmi, utakuta ni tofauti.
Okay. Sawa.
Anasema hivi. Sikia vizuri sana ndugu yangu.
Ndio.
Mpangilio wa falsafa na hekima yake ungeliingizwa. Mpangilio wa falsafa. Leo Madventista yote kuwa pastor lazima usome theolojia.
Okay.
Lazima uende chuo.
Ndio.
Ushasikia pastor gani anasoma chuo cha afu na kuchagua mweze form 4, mweze form 6. Sawa? Nadhani umetoka kwenye Katoliki huko.
Sasa pastor, na kweli si ndio lazima usome ili ujue.
Usome nini? Usome elimu ya physics. Usome chemistry. Ni kama uwe na certificate sijui ya nini ya uchumi, sijui ya nini ukasomea pastor. Petro alisomea degree gani? Tuko pamoja? Petro alikuwa ni mvuvi. Yohana katika wajinga, wanafunzi wajinga wa Yesu kwa ni Yohana na Yakobo, wakati wana wa ngurumo. Na sote mtu ambaye hajasoma huwa na hasira.
Okay.
Maana Yesu alipokataliwa kule Samaria akasema Yesu shuka moto chome hawa. Kuna mtu ana elimu huyo. Lakini hata wale Mafarisayo walisema kwamba waliwajua ni watu wasiokuwa na nini? Na elimu.
Okay.
Ila wakatambua kumbe walikuwa na Yesu. Kumbe waliingia kwenye chuo cha Yesu miaka 3.5. Tuko pamoja? Elimu ya kuwa pastor ni kuwa na Roho Mtakatifu. Sisemi mtu asijue kusoma na kuandika. Lakini kama unampima mchungaji wako alipimwa kwa degree, Bachelor of Science. Tuko pamoja?
Ndio.
Ujue hapo umepigwa.
Okay.
Tuko pamoja?
Si ndio sasa kwa dunia ya leo kama hivyo Yohana anavyosema alisoma miaka 3.5 kwa kumjua Yesu, alimjua Yesu kwa miaka 3.5. Si ndio sasa hivi natakiwa ukakae kwenye chuo umfundishwe kuhusiana na huyo Yesu?
Sasa kuna chuo unajifunza chemistry.
Kuna vyuo vile ambavyo unaenda kabisa kusomea sasa hizo nani?
Sikiliza kwa makini.
Ndio.
Vile vyuo hawaendi kusoma Biblia.
Okay.
Kama unataka tuje unioje issue ya theolojia, uje unioje vizuri.
Okay.
Watu wanaenda kusoma nini na vipimo ni nini? Mapadi unasoma miaka 8. Unasoma miaka 8 afu ukaangalia unachokisoma. Tuko pamoja?
Okay.
Ni philosophy za kidunia. Kwanza kuna miaka ambayo wanasoma mapadi, hiyo elimu inaitwa kwamba unamfuta Mungu kwamba hakuna Mungu. Kwa hiyo unajifunza kutokuwa hakuna nani? Mungu. Hiyo ni elimu unasoma hiyo. Kama kuna padri abishi hapa. Tuko pamoja? Sasa unasoma kusoma Mungu. Watu wanajifunza Biblia. Mtume aliyekuwa ameenda shule ni Paulo.
Okay.
Lakini sema elimu aliyokuwa ameichukua ni kama mavi alisema. Sisemi watu wasiende shule kusoma chemistry, vipaji, biology, udaktari, lakini pastor hapimwi Kwa vigezo vya nini?
Vya elimu ile ile.
Vya elimu aliyosomea. Utakuwa askofu, hebu tusome andiko.
Okay.
Tumaliza swali.
Ndio.
Ngoja nimalize kusoma kwanza hapa.
Sawa.
Alafu tusome hilo andiko. Alafu tumalize hapo. Anasema hivi. Mpangilio wa falsafa na hekima yake ungeliingizwa. Falsafa, hata wasema falsafa kwa wachungaji.
Okay.
Wajenzi wa mpangilio huu wangelipaswa kwenda katika kila kijiji na kufanya kazi za ajabu. Sabato bila shaka ingezingatiwa kidogo.
Okay.
Leo Sabato imepuuzwa, eh? Kama vile Mungu alivyoiumba, hakuna kitu ambacho kingelisimama katika msafara huu mpya. Umeona point hiyo?
Sawa.
Masomo kuna sema masomo hapa.
Ndio.
Hakuna chochote ambacho kingesimama mbele ya huu mfumo.
Okay.
Ukikaa mbele yao unaondolewa.
Okay.
Naambiaga watu huwezi kushindana na kanisa.
Okay.
Anasema hivi, viongozi wangelifundisha maadili.
Okay.
Viongozi wangelifundisha maadili juu ya tabia, walakini Mungu amekwisha kuondolewa.
Okay.
Nataka ipokee?
Hapana.
Naomba ipokea. Naomba uendesha kikao. Unaona?
Okay.
Anasema hivi, viongozi wangelifundisha maadili juu ya tabia, lakini Mungu amekwisha kuondolewa.
Kuondoa.
Yaani kanisa linakuwa linafundisha maadili tu.
Okay.
Ni jambo jema, eh?
Ndio.
Lakini mambo kama haya makuu ya imani tuliojifunza hapa wafundishwi. Toka Sabato ya Januari mpaka Sabato ya Disemba nafundishwa kutoa zaka, kutii wachungaji, uheshimu wachungaji, wakumbuke wachungaji, makambi, ndoa. Tuko pamoja?
Ndio.
Yaani mambo ya kawaida kawaida, mialiko, sijui big day, michango, mambo kama hayo. Lakini mkifundishwa kwamba wale waasisi walifanya kazi gani, hamfundishwi. Haya mambo kama hayo huwezi kuyapata. Utayapata watu kama sisi hapa ambao tumejitoa mwanga. Tumalize sasa hapa.
Okay.
Sikia vizuri hapa. Msingi wao utakuwa umejengwa juu ya mchanga, na tufani na zoruba vitakuja na kulibomoa jengo hilo. Umeelewa mtumishi?
Hapo naelewa.
Sasa kwa hiyo kuna nukuu nyingi zimetabiriwa kwao. Maana leo kanisa la Sabato limeuzwa chini ya General Conference. Tuko pamoja, eh? Sasa tunataka tumwabudu Mungu kwa uhuru, si katika chini ya mifumo iliyokazwa na kubanwa. Watu wamche Mungu, wawe na uhuru wa kusoma maandiko, wawe na uhuru wa kuuliza swali. Leo hata kuuliza swali mchungaji inakuwa ni ngumu.
Okay.
Leo viongozi wamejipandisha mavio makubwa, mtumishi mpako mafuta. Au siwe? Usimnyoshie kidole mpako mafuta, atalaniwa. Huyu anatafuta njia ya kupiga tu. Hakuna kitu kama hicho. Sote tumepakwa mafuta. Tusome maandiko haya mtumishi, usilegeze.
Okay.
Nasoma mimi hapa mwenyewe.
Sawa.
2:20 Yohana wa kwanza, sawa?
Okay.
Sikia vizuri. Yaani
2:20 Yohana wa kwanza.
nasema hivi. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa maana tumepakwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Sote tumepakwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Kwa sisi ni wapakwa mafuta. Maana kupakwa mafuta maana yake ni kuwa sisi ni watu wa kimasihi, yani wa Kristo.
Okay.
Hatukatae kuheshimu mchungaji, lakini hatumheshimu mchungaji nje ya mipaka ya Biblia.
Ndio. Okay.
Hatukatae kuheshimiana si kwa sisi, ila tunaheshimiana kwa mipaka ya nini? Ya maandiko matakatifu.
Ya Biblia. Okay.
Mnanipata vizuri, eh?
Okay.
Sasa hiyo ni historia bayana kuhusu kanisa la Sabato ilivyobadilisha imani na kufikia hatua hii.
Okay.
Sasa kama nimeongea uongo, mtu ajitokeze aseme, mtumishi Massawe, hapo uliongopa, ulisema hivi na hivi na hivi, si kweli. Waje tuweke kwa hoja, tufunue nini? Vitabu vitakatifu wanavyoviamini. Mapastors wote wa Sabato wote na pamoja na pastors wote na washiriki wote ambao wanakubaliana na fundisho la utatu na mafundisho mengine washikamane. Alafu tuje kwa historia, tuje kwa hoja za kibiblia, utaona bayana. Lakini mimi nampenda Roman Catholic. Sio sababu mafundisho yake. Wewe ulikuwa ni Mkatoliki?
Mkatoliki ndio.
Nyinyi ni wawazi. Mkatoliki nini?
Mwazi.
Muwazi. Yeye ingawa anaficha kuna mambo yao mengi, Mkatoliki anakuambia mimi utatu ni fundisho la kanisa. Alafu anasema kwamba nyinyi wa Protestanti ambao mnasema sisi tunakosea kwenye Biblia, mbona nyinyi mnashika utatu ambao alipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Na wanasiolojia wote akiwa Martin Luther, wote wanakiri kwamba kuna nini?
Ndio. Utatu.
Fundisho la utatu ndani ya Biblia. Hata wanasiolojia wa Sabato mwaka 80 walipitisha utatu.
Ndio.
Na nukuu ziko hapa, wamekiri kwamba neno utatu na theolojia ya utatu haipo kibiblia, ila tunaipokea kwa imani.
Okay.
Nukuu ziko. Sasa naomba safari inayokuja tutaanza kusoma wale waasisi wa kanisa la kwanza.
Ndio. Okay.
Acha la Wasabato.
Okay.
Waasisi wale wa Roma wenyewe.
Kanisa. Okay.
Sawa? Waasisi wa kanisa la Roma. Tutasoma nukuu za Waprotestanti, viongozi wao wakubwa walisemaje kuhusu nini? Utatu. Na tutasema maprofesa wa SDA Church. Maprofesa, acha wewe tu, wewe muuni tu. Tuko pamoja? Mbishi bishi tu. Utaujue, watu hujui historia ya kanisa lako.
Okay.
Ukiwaambia hata wewe, ni watu walizaliwa mwaka gani hujui.
Okay.
James White kanisa lile lilianza na utaratibu gani? Kiongozi wa kwanza wa kanisa alikuwa ni nani? Hajui. Ni mtu ni kabishi, kachungu. Na matusi juu, juu kwa juu. Waliosoma waga watukani. Tutaangalia wale maprofesa wakubwa ndani ya SDA ambao wanaandika historia, ambao wanaaminika, wanaandika, wanapisha mambo yanakubalika. Mpaka kwenye lesoni tutasoma wanasemaje kuhusu neno utatu na theolojia ya utatu. Wote rafiki yangu, ndugu yangu simulizi, wanasema utatu wala theolojia ya utatu nini haiko, bali tunaikubali tu kwa imani.
Haupo. Okay.
Mnipata? Wako sawa tu. Sasa huku wachimba chumvi wa chini ndio wana uchungu na utatu. Nao ndio wa kwanza kutoa matusi na wa kwanza kuchochea kufukuza watu kanisa. Nimesema tu kuchimba chumvi kwa sababu mnisamee kwa hiyo lugha. Nimemaanisha kwa sababu watu wanatakiwa sio mchimba chumvi. Nenda kayachimbe nini? Maandiko matakatifu. Kuwa mberoya, mchunguzi wa maandiko matakatifu. Mungu awabariki.
Amina. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Mwalimu, ungewatajia na namba ya simu.
Okay, asante kwa kunikumbusha. Namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Ukinipigia utanipata kwa maswali, kwa WhatsApp na kadhalika. Mungu akubariki.
Amina. Na ukitaka kumpata simulizi hapa ni 0782853948.